Ulindwe hata na nzi.
Tumenyanyasika vya kutosha. Hey! Nasema namshukuru mkuu wa mkoa aliyekuja,
Aliyekuja
Ni mkombozi wetu.
ni mkombozi wetu. Tunamshukuru Samia aliyetutumia mkuu wa mkoa kuja Mbeya hii. Mungu amsaidie, amzidishie maisha.
Amina.
Na Samia huko Mungu ambariki, aendelee kudumu, akalia kiti vizuri.
aendelee kudumu.
Tumenyanyasika vya kutosha,
Tunawashukuru. Tunamshukuru mkuu wa mkoa aliyekuja, maana tulinyanyasika sana.
Tumetukanwa,
tumetukana,
Tumetukanwa, tumesukumwa ofisini.
tunaingia nasema mmekuja kufanya nini humu?
Tunaomba Samia aendelee kudumu, na mkuu wa mkoa aliyekuja sasa hivi Mungu ampe
Mungu
tuko pamoja naye.
uzima, alindwe.
amsaidie. Mimi naitwa Eda Kyura Mwakibete, nikiwa mzaliwa wa eneo hilo. Hilo eneo sisi kwa mara ya kwanza baba yetu, kwa sababu baba ni mwanzilishi katika kijiji hicho, baba alichukua eneo kubwa sana. Sasa baada baba alipanda miti, ni mtu aliyewafundisha watu hapa mkoa wa Mbeya kupanda miti. Kwa jamani, hii dunia sio ya kwetu, tunapita. Ukiwa na shamba panda mti, kesho utaulilia, utapata nini? Unafuu atakapokuja watu. Tukasema baba, watu wakaendelea kupanda. Sasa miaka hii kuanzia 90 na wanakuja kutuambia, wanasema hili eneo limepimwa, hili eneo limepimwa bila kutushirikisha sisi, yani wenye eneo hili. Hasa ndo tumezunguka zunguka, tumeenda kwa mkuu wa mkoa, karibu kwa mkuu wa mkoa tulienda karibu sijui ni kati ya mara 5.
Mara tano.
Ofisi zao zingine ziko hapo katikati, napo tulienda. Mkuu wa mkoa alitufukuza kama mbwa. Ile mimi nitatamka, si nitamuonea haya.
Mkuu wa mkoa yupi sasa aliyekufukuza?
Tulipofika huyu aliyecharamira huyu, tumeingia ofisini akiwa huyu, mimi, huyu dada yangu na kakaangu ni marehemu.
CHALAMILA
Tulivyoingia pale ofisini, sekretari wake alituingiza. Kufika mle ndani alisema aliyewaingiza nani?
toka.
Tukasema ametuingiza sekretari wako. Akasema sasa hivi naomba muondoke ndani. Kweli kabidi tujikunyate, tukawa tunatoka. Sasa ndo tumeendelea na haya mambo. Sasa tunamshukuru huyu aliyekuja. Lile eneo tunavyolililia watoto wetu, lile eneo yani tuseme ndio pana kitovu sisi cha baba yetu aliyetuzaa sisi, kwa sababu baba yetu ni maeneo mengi yametoka.
Yametoka. Mimi naitwa Esther Mwakibete. Lile eneo ni eneo ambalo ni la muda mrefu. Kwanza baba yetu lile eneo alikuwa amepanda miti ya matunda na miti ya ndizi na miti na migomba. Baadaye liliendelezwa hivyo hivyo, tukashangaa kuna kipindi fulani hivi wanakuja watu wa jiji wanasema kwamba ili eneo lilishapimwa ni eneo la wazi. Tukadai kwamba wakati mnapima ili eneo mlimshirikisha nani? Mbona hamkutushirikisha sisi? Wakasema tulipima 1993. Tukasema nani mlimshirikisha kwenye upimaji wenu? Tulipima tu, tulipima. Tukasema sasa kama mlipima tu bila kutushirikisha, sisi hatujui kwamba ili eneo ni la wazi siku zote. Mnakuja leo mnatuambia ni eneo la wazi. Tutajuaje kwamba ni eneo la wazi?